Pale ambapo tutaona kuna mkakati wa kuzima sauti yetu ndani ya bunge, mapambano yatahamia nje ya bunge. Kwa hiyo ninaposema bunge kama uwanja wa mapambano, ni mapambano ndani ya bunge na mapambano nje ya bunge. Yaani tutashambulia kote kote kama Wairani. Manake Wairani wale wanaofuatilia siasa za Mashariki ya Kati, manake unampiga adui yako kwa maana ya Israel pamoja na Marekani, lakini unashambulia na nje kuhakikisha kwamba hakuna mwanya wowote ambao unajitokeza ambao utahakikisha kwamba tunazibwa mdomo. Kwa hiyo hili tukio letu la leo ndio tunazindua ukurasa wa kwanza kabisa wa mapambano ya nje ya bunge. Ndio maana nikawaita, kwa sababu nimeona ndani ya bunge kuna changamoto kadhaa, na tukiacha mwenendo uendelee hivyo, kuna baadhi ya ajenda hazitoeleweka vizuri kwa Watanzania. Kama mnavyofahamu, ndani ya bunge letu wabunge wa upande wa walio wachache, hiyo ndio lugha rasmi ya kibunge, tupo 12. Hii ni 3%, takriban 3% ya wabunge wote. Na kati ya hawa 75% kwa maana ya wabunge 9 wanatoka chama cha ACT Wazalendo. Lakini utaona hii ni idadi ndogo sana. Kwa hiyo kwa uwiano, mara nyingi nafasi za kuzungumza ndani ya bunge zinatolewa kwa uwiano kulingana na idadi ya wabunge ulionao wa chama chako. Kwa hiyo sisi mara nyingi tunapewa nafasi moja kwa siku. Na kama mlivyoshuhudia, ukizungumza changamoto za kawaida za wananchi tunapata nafasi ya kuendelea kuzungumza. Ukizungumza yale mambo nyeti kabisa, mara nyingi utapigwa rungu la taarifa, kama sio taarifa rungu la mwongozo, kama sio mwongozo kuna rungu lingine linaitwa kuhusu utaratibu. Ili mradi tu kama umepewa dakika 10 wanahakikisha uzungumza dakika 2 ama 3. Kama una hoja 4 za kuzungumza umezungumza hoja moja. Huu ni mkakati wa kuhakikisha kwamba hatupazi sauti zetu vizuri, hasa katika masuala ambayo yanawagusa Watanzania. Kwa hiyo leo tunayo furaha kuwatangazia utaratibu mpya. Tutashambulia ndani, kwa yale ambayo yatabaki kiporo ndani tutashambulia nje. Na tunaomba ushirikiano wenu kwenye hili. Mambo yoyote tutaona mle ndani tumekwamishwa kwa namna yoyote ile, tusijieleze vizuri, tutatoka nje, tutaendeleza mashambulizi. Na sisi tunaamini katika nguvu ya media. Tunaamini kwamba kwa uzito ule ule ambao mambo yanawafikia Watanzania tukiyasema ndani, pia inawezekana yakawafikia tukiyasema nje. Kwa hiyo leo kuna mambo machache sana nitataka kuyasema. Kama mnavyofahamu, bunge la bajeti linaendelea. Waziri Mkuu kama kiongozi wa serikali ndani ya bunge amekwisha soma hotuba yake, na wizara takribani 12 kwa kuanzia zile wizara zilizopo ofisi ya Waziri Mkuu na zilizo chini ya ofisi ya Rais na nyinginezo zinaendelea, zimekwisha soma bajeti zake na zimepitishwa na bunge. Na kadiri mambo yanavyokwenda unaweza kudhani kwamba mambo ni mazuri sana, sababu bajeti zinakuja, kunakuwa na changamoto chache, bajeti zinapitishwa. Unaweza kudhani kwamba bajeti zile ni nzuri sana, hazina changamoto kubwa sana, kwa hiyo serikali inakwenda vizuri sana. Hapana, ile ni ishara ya kwamba sauti ile ya upinzani bado haijawa kubwa vya kutosha ndani ya bunge. Kwa hiyo leo nataka nieleze mambo matano ambayo nadhani hayajatendewa haki ipasavyo.